Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فصلوات الله وسلامه عليه. إخوة الأكارم، إخوة الأحباب، السلام علaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimefungua mazungumzo yangu au nafungua mazungumzo yangu kwa maamkizo yaliyo matakatifu kabisa, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo huandaliwa na televisheni yetu ya Nurul Mustafa Online, tumo katika mwendelezo wa kukumbushana na kuhimizana katika kufanya mambo ya kheri. Leo insha Allahu Taala tutatumia fursa ndogo hii ambayo tumeipata, hasa kwamba ikawa vile vile ni adhim mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaweza ukakizungumza kidogo, lakini kikaleta manufaa makubwa kabisa katika jamii na katika nyoyo za waja wale ambao Mwenyezi Mungu tayari amewaandikia hidaya. Leo insha Allahu Taala katika kuhimizana mambo ya kheri na kuraghibishana kujifungamanisha na vitu vya kheri, tutazungumzia juu ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Salawatullahi wasalamuhu alayhi yaqul: man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lau kama ingelikuwa hakuna mapokezi yoyote ambayo yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayozungumzia juu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani na fadhila za mwezi wa Ramadhani isipokuwa hadithi hii moja tu, basi ingetosheleza kumfanya mja awe na hoja ya kujifungamanisha na kujihimiza kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yoyote ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa na imani kamili, tena akataraji malipo kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyu atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Inatosheleza kuwa hadithi hii kuonesha fadhila zilizokuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna kila mmoja wetu ambaye anajipinda kufanya ibada isipokuwa anataka kwamba asamehewe madhambi na aingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni bahati kwetu sisi na ni zawadi kwetu sisi kuweza kutumia na kuweza kunufaika na fursa ambazo zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kwamba tuweze kujiongezea thawabu na malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qama ramadhanan, yoyote ambaye atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa ana imani iliyokamilika na akatarajia malipo kutoka kwa Mola wake, basi mja kama huyo atasamehewa vile vile madhambi yake yaliyopita. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu ameviandaa kwa ajili ya kuwanyanyua daraja ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana akatuhimiza tusome sana Qur'ani, akatuhimiza tujikithirishe sana kufanya ibada, na bali kuonesha utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenye kufanya tendo la sunna basi analipwa kama kwamba amefanya tendo la fardhi. Kwa hiyo unaposwali wewe rakaa mbili za sunna, maana yake thawabu zako unazipata ni kama kwamba umefanya amali iliyokuwa ya fardhi. Na atakayefanya fardhi moja tu, umeswali sala moja ya fardhi, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo mara 70 ya ile fardhi ambayo umeifanya, kuonesha kwamba ni bahati ambayo pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatunukia watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu kawapa umri mdogo, lakini wanaweza wakafanya amali katika umri wao huo huo ambao wamepewa, na wakawapita wale ambao waliotangulia hapo nyuma, na wakawa wamepata bahati ya kuishi umri mrefu katika ulimwengu. Kwa hiyo inatakiwa tuzitumie fursa hizi ambazo pengine wengi wetu tutakuwa tunaona kwamba ni jambo la kawaida, Ramadhani inakuja inatoka, lakini tunashindwa kutumia fursa kama hizi. Lakini tambua kwamba inawezekana mwaka huu kawepo, mwakani usiwepo, au pengine Ukafika hali ya kuwa una uwezo wa kufanya ibada, lakini Mwenyezi Mungu pengine akakupa maradhi vile vile usiweze kufanya ibada. Kwa hiyo tumia fursa ili kwamba uweze kupata ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atakabalie amali zetu, atakabalie funga zetu na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mola.